Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokukusanyia habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania na mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Nami nikusihi tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa tu kupanda usiku leo, kubwa kabisa kuliko zote, ni kuhusiana na sakata kubwa la Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, ambaye aliweza kuifunga safari yake na kuelekea huko nchini Kongo kwenda kucheza katika timu yao ya taifa, na hatimaye tuliona aliweza kuingia katika kipindi cha pili, lakini akaweza kuibuka na ushindi wa bao moja ambaye aliweza kulifunga goli la kibabe kabisa akiwa mbali, na hatimaye akaweza kufunga goli hilo ambalo aliweza kunyanyua mashabiki wa timu hiyo ya taifa ya Kongo wakaamka na kuanza kushangilia ushindi. Lakini pia tukamwona Inonga ambaye yeye ni mchezaji wa klabu ya Simba Sport Club, lakini aliweza kusimama na kuanza kutetema style ya Fiston Kalala Mayele, style ya kutetema. Lakini benchi zima liliamka na kuanza kutetema kufurahia ushindi huo ambao wa goli aliweza kulifunga Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Lakini pia Fiston Kalala Mayele tunaona ameweza kufunga safari yake kutokea huko nchini Kongo na kuwasili Tanzania, ameweza kuwasili salama salimini, lakini ameweza kuonekana akiwa amepiga picha yeye pamoja na kocha Nasri Nabi. Picha hii ambayo imeweza kutoa gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii, huku watu wengi wakizungumza kwamba kocha Nabi ameonekana kama akizungumza kitu fulani hiki cha faragha na Fiston Kalala Mayele, huku wengine wakisema kwamba kocha Nasri Nabi licha kuondoka katika klabu ya wananchi Young Africans na kuelekea katika timu ya Kaizer Chiefs, lakini ameonekana kocha Nasri Nabi kama akimshawishi Fiston Kalala Mayele aweze kuhamia katika timu hiyo ambayo kocha Nasri Nabi ndo ameenda kuitumikia hiyo timu. Ameonekana eti akimshawishi. Hizi ni habari tu ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii kwamba kocha Nasri Nabi ameonekana akimshawishi na kumrubuni Fiston Kalala Mayele aweze kuhamia katika timu ya Kaizer Chiefs, ambayo ndio timu hii ambayo atakuwa akiongoza kocha Nasri Nabi, ambaye kocha huyu aliweza kuachana klabu ya wananchi na kwenda katika timu hiyo ya Kaizer Chiefs. Hizi ni habari ambazo zimetrend sana katika mitandao kwamba Fiston Kalala Mayele ameweza kurubuniwa, lakini ni habari ambazo bado hazijapatiwa uhakika kamili kwa sababu ni picha tu ambayo imeweza kupigwa na kupostiwa katika mitandao ya kijamii, huku wengi wakisema kwamba kocha Nasri Nabi ameonekana akimshawishi Fiston Kalala Mayele aweze kuhamia katika timu hiyo. Bado habari hizi hazijawa na uhakika kamili, hazijawa na uhakika wa kutosha, lakini tu nikumbushe kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kuhusiana na habari hizi, iwapo zitaweza kutoa ukweli kwamba ni jinsi gani au ni kitu kipi ambacho kocha Nasri Nabi alionekana akimwambia Fiston Kalala Mayele, iwapo tutaweza kupata ukweli kamili nasi tutaweza kujibu na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV. Nikusihi tu kwamba hii ni Sam Media Online TV, nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.